LNG.
Tuendelee na taarifa ya habari. Tunaendelea na taarifa ya habari na tuelekee kule mkoani Katavi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezihakikishia kaya 80 zinazotakiwa kupisha ujenzi wa hospitali tarajiwa ya wilaya ya Mlele kuwa serikali italipa madai yao zaidi ya shilingi milioni 600 kama fidia ili waweze kupisha upanuzi wa majengo ya hospitali hiyo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo wilayani Mlele mkoani Katavi baada ya kutembelea ujenzi wa jengo la upasuaji pamoja na wodi mbalimbali na kuelezea kuridhishwa kwake na hatua ya uendeshaji wa hospitali hiyo ya wilaya ya Mlele. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu mwenye taarifa hii.
Hicho kinachotarajiwa kupatiwa hadhi ya hospitali ya wilaya, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea jengo la upasuaji, sehemu ya kuhifadhi dawa muhimu na kuelezwa tatizo la magonjwa ya tumbo yanayokabili wagonjwa wengi.
Wote magonjwa ni kuharisha mpaka wewe kijana. Kwa hiyo nadhani kuna tatizo hilo. Na nyie mtusaidie kushauri halmashauri, kushauri maafisa wa afya kule vijijini, waseme nini, kampeni iwe hiyo zaidi. Yeah. Tufika hapo tutakuwa tumefika hatua nzuri.
Akiwa katika uwanja wa shule ya msingi Inyonga, Waziri Mkuu anasema fidia zote atahakikisha zinalipwa, ikiwa pamoja na suala la uboreshaji wa hospitali hiyo.
Kwenye nafasi nzuri, kuwa na hospitali nzuri, nimetembelea kwenye mawodi, wodi ni mzuri, zina nafasi za kutosha, hatuoni wagonjwa wengi waende. Nataka kusema hilo maana yake afya ni mbaya. Kwa hiyo niwaachie kwenye sekta ya afya, tutaimarisha haya ambayo nimeyabeba mie leo yangu naenda kuyafanyia kazi na fidia kuhakikisha jengo linaendelea, lakini pia tuna vyombo vingi pale vinahitaji umeme, hawapa jibu sasa hivi hapa hapa jukwaani.
Akizungumzia swala la chama cha msingi cha Ukonongo juu ya ulaji wa fedha za chama, ameagiza mkoa kuunda tume kubaini ubadhirifu huo.
Napenda sana uadilifu na uadilifu. Tunapochukua hatua tumuonee mtu. Mkuu wa mkoa, leta timu ya wakaguzi wako hapa wakague A mpaka X, tuone nani amechukua hela.
Swala la elimu nalo akagusia na kusifu jitihada za mkoa wa Katavi.
Mkoa huu umefanya vizuri sana kielimu. Mwaka jana mkoa huu ulikuwa wa kwanza kwenye ufaulu wa darasa la saba. Ni hatua nzuri, lazima mjipongeze kwa sababu hilo ndio eneo kubwa muhimu sana. Tunataka Watanzania pate elimu, na msisitizo wetu kwenye elimu kuanzia mtoto wa miaka 5 lazima aende shule asome.
Miaka alianzia mkoa wa Katavi, nina imani kabisa na kwa usimamizi wangu wa serikali, barabara ya kutoka Mpanda kwenda Tabora, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba ijengwe kwa lami.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.